Aliyoyafanya hivi juzi, kushika kijana wa Kisauni na kumfanya waliomfanya kule Mwakirunge. Yeye mwenyewe alijua na waziri wake watashikwa, akaenda kotini mapema akachukua bond ili asishikwe. Wewe kama hukuhusika, kwa nini uende kotini ukachukue bond? Hawa jamaa hawajui masuala ya maendeleo, kazi yao ni mambo ya P-Diddy. Hapo ndio mahali wanapaelewa, hapo ndio mahali wanapajua. Washike vijana wetu wawapeleke Mwakirunge.
Mheshimiwa Mbogo, mimi nitakwambia kitu kimoja. Fanya siasa komavu. Hii siasa ya kuponda waheshimiwa kila siku wacha.
Naam, karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, this is your favorite channel ambayo inakupatia ombea udaku unaotendeka nchini na nchi za ughaibuni. Cha muhimu tu ni uweze kusubscribe kwenye channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kuweza kutizama chochote chenye tutakuwa tuna post hapa kwenye channel yetu. Asante sana kwa wenye wanatusupport, asante sana kwa wenye wametufanya tuweze kufika hapa mahali penye tumeweza kufika. Naam, Amal Sonko ameweza kumujibu Ali Mbogo. Amal Sonko ameweza kumjibu Ali Mbogo na pia akiweza kumjibu wale wote ambao wameweza kuja na jina bunifu, jina ambalo limeweza kuleta maswali mengi duniani kulingana na kisa ambacho kiliweza kufanyika pale Mwakirunge. Hii ni ambayo inaitwa kama P-Diddy. Kama unavyokumbuka, Ali Mbogo ameweza kumuita gavana wa Mombasa P-Diddy na akaweza kumchafulia jina na akaweza kusema kuwa gavana hakuna kitu ambacho ameweza kufanya kwenye hii kaunti ya 001, jambo ambalo imeweza kumfanya Amal Sonko kuweza kuja na spidi ya kali mno na kuweza kumkosoa Ali Mbogo huku akisema kuwa hapo zamani kabla ya Sonko Amal alikuwa anaitwa Amal Mbogo. Hii ndio sisa tu ambayo inaendelea kwenye kaunti 001. Cha muhimu tu niweze kutuelezea, je, unahisi nini na je, siasa ya hapa Mombasa inaelekea wapi? Naweza ku drop your comment na uweze kutuelezea, je, unahisi nini kuhusu siasa ya hapa Mombasa 001.
Saa hizi ameitwa Abdul Didi. Saa hizi yeye anafanya vijana, ameyafanya Mombasa Sodom na Gomora. Saa hizi anafanya wazee wa wenyewe wanafuga mbuzi, anawashika, wanaaga. Mambo mengi yanamfuata yule mtu, lakini dawa tuko nayo, tunarudi tena 2027 Hassan Omar pale.
Ay, makofi jamani.
Ni mambo aliyoyafanya hivi juzi, kushika kijana wa Kisauni na kumfanya waliomfanya kule Mwakirunge. Yeye mwenyewe alijua na waziri wake watashikwa, akaenda kotini mapema akachukua bond ili asishikwe. Wewe kama hukuhusika, kwa nini uende kotini ukachukue bond? Hawa jamaa hawajui masuala ya maendeleo, kazi yao ni mambo ya P-Diddy. Hapo ndio mahali wanapaelewa, hapo ndio mahali wanapajua. Washike vijana wetu wawapeleke Mwakirunge. Hiyo ndio kazi wanaielewa. Lakini tunawaambia mwaka 2027 wapaki virago waende nyumbani, kwa sababu kaunti tunaichukua wenyewe. Tuchukue tusichukue? Wangapi wanasema tuchukue kaunti? Abdulswamad aende home asiende home? Abdulswamad aende home asiende home? Aende home asiende home?
Haya, Mheshimiwa Mbogo, mimi aga sikujibu. Nafikiri kabla Sonko aje ilikuwa unaitwa Amal Mbogo. Mheshimiwa Mbogo, mimi nitakwambia kitu kimoja. Fanya siasa komavu. Hii siasa ya kuponda waheshimiwa kila siku wacha. Wewe wasema wasaidia watu. Mimi binafsi nakufanyia kampeni za mazuka. Umenisaidia kipi? Mpaka nikapelekwa shimo kwa kesi ya urongo kama wakumbuka. 2021. Ulinisaidia hukunisaidia.
Leo kiketi ni Abdulswamad, Abdulswamad na wewe. Mimi ninataka kukwambia kwa kitu kimoja tu. Wapenda kutumia watoto wa watu kwa shilingi 1000, shilingi 500. Bruce amekufanyia campaign akiwa bado yuko Mtopanga Secondary. Ulipopata ubunge, Bruce alikuwa hasomi tena hapo. Ulimwandika Bruce kazi? Ulimwandika Bruce kazi? Mheshimiwa Mbogo. Sisi tuliokufa na wewe ulitupeleka CDF. Ulipeleka watu wengine ambapo hata CDF hata kung'ang'ana na kampeni yako. Alafu wasema Abdulswamad go home P-Diddy, P-Diddy which where? Ah, Mbogo leo mimi nakujibu. Na ukitaka tuma watu wako mimi wanijibu. Mimi nitapambana na wao. Maana wanaelewa mimi zangu hazinitumi. Juzi yenyewe mimi nakusimamisha kwenye gari pale. Mheshimiwa vipi basi za mafuta? Wanijibu waniambia bosi wako, sonko wako iko mtaani atakuwekea mafuta. Mheshimiwa tuishi hivyo. Mheshimiwa, hii siasa badilisha. Change your attitude. Kuponda waheshimiwa sio kupata kura. Leo mimi nakujibu, tangu nikujue leo mimi ndo nakujibu. Naga nikijibu mtu situkani, nakupa facts. Achana na Abdulswamad, fanya siasa zako za Lapsset na kusaidia watu mashinani. Mimi hujanisaidia hata dala. Kazi mimi kusema mifumo ya urongo tu hapa. Hujawahi hata dala lako, Mheshimiwa Mbogo. Tanyamaze. Maanake wewe una promise za urongo. Kazi kusema ya watu. Abdulswamad amtia mdomoni. Mimi hivi kuitwa Amal Sonko inkuwa chuki kwako sasa. Kuitwa Amal Sonko inkuwa chuki kwako saizi Mheshimiwa Mbogo. Kila nikikwambia kitu ananiambia mwambie bosi wako. Umesahau mimi nilifanya vituko sababu yako. Mheshimiwa Mbogo ninakujibu. Utakasirika sawa, utajamu sawa, lakini nakwambia ukweli. Ukitaka nitumie watu wanitukane. Na mtu wa kwako anitukane. Haya, mimi sija kutusi, nimekupa facts. Achana na waheshimiwa wenzako, deal with your job.